Mi naitwa Paul Girwa, mimi ni director wa hospitali inayoitwa Nyabohanse Medical Center na pia mimi ni mkaaji wa eneo hili. Kwa muda ambao sasa hivi unakaribia mwezi mmoja, tumekuwa na changamoto kubwa ya kutokuwa na umeme kwa sababu Kenya Power wanasema kwamba transformer ili blow out. So for all that period of time tumekuwa tukisurvive bila nguvu za umeme. Katika hospitali hii kuna vifaa vingi vinavyohitaji kutumia moto wa umeme kama vile mnavyoangalia huku ni mahabara, kuna laboratory huku, kuna fridge hapa za kuweka madawa. Vitu hivi vyote vinahitaji kuwa na moto wa kutumia. Sasa kama wenyeji tumetaabika sana, inabidi tuhangaike. Wengine wale ambao tunaweza kidogo, unakimbia unanunua petroli, lakini gharama ya hiyo pia imekuwa ghali mno, kwa sababu tunavyoelewa ni kwamba bei ya mafuta imepanda mno. Kwa takriban siku moja katika institution kama hii tunatumia karibu shilingi 3,000. Kwa hivyo ukiangalia 3,000 na mapato yale tunapata ni kama kabisa tunafanya hasara kubwa. Sasa ombi letu kwa Kenya Power na serikali kwa jumla ni kwamba tunahitaji transformer irejeshwe katika eneo hili tuweze kupata mwangaza kwa ajili ya matumizi yetu ya ndani na nje na kwa biashara. Tauni hii pamoja na kwamba hii ni hospitali, hata kule nje ni kwamba watu hawana moto, kunakuwa na giza, usalama ni upotovu. Ukiingia katika watu ambao wanategemea kupata riziki yao kwa kutumia nguvu za umeme kama vile wanabiashara wadogo wadogo au kinyozi, wao tu kuchoma welding, ni kwamba hakuna kazi inayoendelea katika mji huu. Kwa hivyo sisi kama wenyeji wa eneo hili tunaomba kwamba ama tuna demand kwamba transformer irejeshwe huku, kwa sababu sisi ni walipa ushuru, sisi tunalipa kodi zetu inavyohitajika. Kwa hivyo ikifikia kwamba tumenyimwa moto, ni kwamba ni kama mtu amepuzia tu kwamba Nyabohanse haihitaji kuwa na umeme, na jambo hilo tunalilaani kwa nguvu zinazostahili, na tunaomba pia kwamba umeme uweze kurejeshwa, ndipo kazi na shughuli za katika mji huu ziweze kuwepo.
Mmeweza kuongea na viongozi ambao wanastahili kuwasaidia kurudisha umeme?
Ya, tumeshaongea, viongozi wameshajulishwa, wa Kenya Power wenyewe, viongozi wa kisiasa, na jibu tunalolipata ni kwamba imekuwa ni kama ni mchezo wa paka na panya. Wanasema kesho tutaleta transformer, kesho inapita, kesho kutwa itakuja, haikuji. Sasa sisi kama viongozi tumeona na wenyeji tunaona kwamba hiyo ni shida kubwa sana na ni shida ambayo tunahitaji itatuliwe mara moja. Yeah.
Na labda maneno yako kwa viongozi unaweza waambia nini?
Basi mimi nasema kwamba viongozi lazima wachangamke, tukianzia wale wa ngazi za juu kama vile mbunge, kama vile MCA na wengine wote wanaohusika. Tunatoa ujumbe kwao kwamba wahakikishe kwamba wamefika pale panapostahili na mji huu uweze kupata umeme, kwa sababu unaelewa kwamba umeme kwanza unachangia katika ukuaji wa uchumi, pili pia umeme unachangia katika mambo ya usalama. Utakapokuwa kwamba hakuna, kunakuwa giza jingi, basi hiyo inakuwa ni chanzo cha visa vya upotovu wa usalama, wizi unakuwa mdogo mdogo humu ndani ndani, watu wameteseka bana. So sisi tuna demand, tunasema kwamba transformer iletwe, hata kama ingekuwa imeletwa jana ingekuwa vizuri zaidi. Kama sio jana iwe leo, kama si leo basi iwe kesho, na iwe kesho ukweli, sio hadithi ya kusema kwamba oh, itakuja itakuja, haionekani bwana. Tunaona kwamba tumeteseka, na sauti yetu ni kwamba we are substantively demanding that we should be reinstated and connected to electricity, because that is one of the fundamental rights for every citizen in this country, owing to the fact that the head of state himself said connectivity is a right. If people have moved into even rural electrification, then we wonder how a town of this magnitude, with a national institution here, several health facilities, business institutions, watu wengi tu, population ya town hii ni kubwa.
YouTubers also, we are suffering.
YouTubers are also suffering. So in a nutshell, even charging a gadget so that you can be able to run and do your own small, small pictorials, videos and the like, it is actually becoming a menace and a big problem.
Video.
And therefore, as leaders and the natives of this town, we are substantively demanding that justice should be done, and the justice can only be done when we are reconnected to power.
We don't understand why this should take that long, because so far as we speak, nobody has told us what's happening. We have no answer to that.
Thank you so much.
Yes.